Tuanzie na mtoko wa kikosi cha Yanga Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo jana rasmi mmemtambulisha jezi zenu, jezi ambazo kuna away, kuna home, lakini pia kuna ile ya mazoezi. Umeuonaje mtoko wenu, mbali ya kwamba wapinzani wanasema kidogo pengo la Sheria Ngowi limeanza kuonekana katika kikosi chenu? Wewe unasemaje?
Sisi hatuishi na mawazo ya watu kwanza. Hatuishi na mawazo ya watu, hatuishi na mitazamo ya watu. Tunaishi kama Yanga Afrika. Sheria Ngowi alikuwa mtu wetu. Alikuwa mfanyakazi wetu. Tulimpa kazi zetu, alifanya wakati wake ulipita. Tuna watu wengine wa taaluma. Kinachowauma watu ni kwamba huu uzi, hii ni zawadi.
Kinachowauma watu
Kinachowauma watu huu uzi. Sio vizuri, huu uzi ni zawadi.
kumaanisha nini mzee?
Zawadi ni kitu bora kwa watu. Kwa hiyo kila anayepata zawadi ni lazima ajivunie. Yule asiyepata zawadi huwa anahuzunika. Tunachowaambia waje wachukue zawadi, wachukue zawadi hii. Ni miongoni mwa jezi bora, jezi quality, jezi yenye kila aina ya thamani kwa Mtanzania. Kama ni mwananchi, vaa jezi hii.
Kama ni mwananchi,
Mwananchi wa kwanza atakayevaa atakuwa mchome.
ila wewe hujavaa.
Mimi sijavaa jezi kutoka jana usiku. Jana usiku nilikuwa na harakati nyingine, lakini leo mpaka saa 5 nitakuwa nayo. Kwa sababu jezi ya mtoko tunaelekea kwetu Zanzibar kwa mambo yetu. Kwa hiyo tukua Zanzibar tutakuwa na full kiyoyozi, full uniform, full zawadi. Jezi yetu ni zawadi kwa kila mwanamichezo atakayepata zawadi hii.
Katika zile jezi tatu, ipi ambao wewe imekuvutia, imekukosha?
Zile jezi tatu zote zina thamani kubwa. Kwanza, jezi ya njano na ndio jezi ya ugenini tumesema. Ile jezi inaonyesha thamani na rangi halisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwanza kwa rangi za kipekee na ubora wa kipekee, tumerudi kwa rangi zetu za asili. Unajua kwa katikati hapo tutatoka na rangi zetu za asili. Sasa tumerudi kwa rangi zetu za asili. Kwa hiyo jezi ya njano rangi ya asili ya Yanga, watu wakachukue. Thamani yake ni kubwa, ni madini ya Kiafrika. Unafahamu kabisa.
Hapo hapo kwenye jezi ya njano kuna nakshi fulani wameiweka hapa.
Ndio.
Watu wanafananisha kwamba imekuwa kama bibsi, lakini pia wengi wanasema imekuwa kama ni utani wa jadi kutoka kwa upande wa pili wa Simba Sport Club.
Ndio. Ndio.
Watu wanasema kwamba ni kama nepron ya mama ntilie.
Makolo.
Wewe unasemaje hawa watatu?
Nepron ni dhambi kuivaa. Yoyote anaidharau nepron, kwanza akili hana na afahamu thamani ya nepron. Kwa hiyo kama Yanga ingeweka nepron ndio mpishi bora.
Ndio mpishi?
Tunachokwenda kuvaa kitu bora. Kama wewe unavaa jezi ya Yanga ya njano kama mpishi, nepron ni kwamba upo kwenye thamani ya upishi. Mpishi mtu mwenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo kama Yanga basi Yanga ndio thamani ya upishi. Kwa hiyo Yanga ni mpishi, wengine wote wao wajifunze kupika chakula pale kwa Yanga Afrika.
Wewe.
Kwa hiyo tunachowaambia, yote unapoifanisha Yanga ile, jezi ile kwamba ifana apron ya mpishi, basi umegundua siri iliyowekwa kwa nini Yanga jezi ile wamevaa namna ile.
Wewe ukitazama unaona kweli imefanana?
Kwangu mimi sijui, mimi kwa unaona mimi ni kapu kwenye box kwa ajili ya magoli.
Lile ni kapu.
Sisi ni box ama kapu kwa ajili ya kuhifadhi magoli watu wengine walikuwa wafungia. Ndio. Kwa hiyo tumeonyesha hili box ni kabati kwenda kujaza makombe na magoli watu kuwapiga. Kwa hiyo hawa wapigwa mara 6 mfululizo. Tunawaambia na wao wataingia katika hili box. Hili ni box tumeweka maalum kwa ajili ya kila anayechezea kichapo anaingizwa kwenye thamani ya box hili. Kwa hiyo wasijivunje data, wasijivunje. Wasijifanye kujua wao wajua kutafsiri hivi vitu. Sisi ndio tutatafsiria. Kama wao wametafsiri ni apron, sisi tunaambia ile sio apron. Tumetengeneza kabati kwa ajili ya kuhifadhi wote wanaopigwa na Yanga Afrika kupitia jezi ile ya njano.
Ile ni kabati la magoli.
Kabati la magoli kwa hifadhi wote wanaopigwa na Yanga Afrika na wao wakiwemo wako ndani katika kabati lile.
Twende kwenye jezi ya kijani.
Jezi ya kijani tumesema asili yetu ni misitu. Sawa bwana. Sisi asilimali yetu kubwa Tanzania ni misitu. Na Yanga ndio thamani ya kulinda misitu ya nchi hii.
Yanga.
Ndio yenye thamani na vibali halisi vya kulinda mali asili ya nchi hii. Rangi ya kijani ndio misitu yetu asili, lazima ihifadhiwe na Yanga Afrika. Ndio maana rangi zetu zote zinakwenda kwa sababu ya thamani ya nchi yetu. Kwa hiyo Yanga kijani kwenda kulinda mali asili zetu kwa maana ya misitu. Kwa hiyo ni rangi sahihi, ndio jezi yetu ya nyumbani. Ukiona unakuja nyumbani kutana na Yanga Afrika, utaona na uzi ule. Uzi ambao hata ukichafuka ndio unazidi kupendeza. Yaani ukiwa jasho ndio kwanza ni kung'aa. Kwa hiyo tunawaambia wana Yanga wasiopenda Yanga wakachukua jezi ile, wakalinganisha za kwanza zitakazokuja. Umeelewa? Mpaka leo timu kwa jezi hujatoa. Si kuonesha thamani ya watu, tumetosha tu jezi tayari pale. Kwa hiyo watu wakachukua jezi ya kijani, waione jezi ya kijani thamani yake. Hata ukimwagia maji ile jezi ndio zidi kung'aa.
Ikichafuka inang'aa, ikiwana inang'aa. Jezi bora kabisa, wote wa Tanzania, wote na Yanga wakaiva jezi. Tukienda Zanzibar tunakwenda full pacha.
Twende kwenye jezi ya tatu.
Kile kitu. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunawaambia kabisa wanaona buibui na wamegundua siri ya Yanga kwa nini wameweka buibui. Tunafahamu tuna vita kubwa na watu, ile ni ulinzi, ni ngao kwa walio kuifuata Yanga Afrika.
Nije nikuulize hili swala. Wakati Sheria Ngowi alikuwa ni mbunifu wa jezi za Yanga Afrika, kulikuwa na maneno madogodogo ya chini chini kwamba anatoka kwenye ile asili ya Yanga Afrika. Tuje kwenye huu mzabuni wa sasa hivi, kwenye zile jezi ambazo za msimu, lakini pia jezi za sasa hivi. Ukiwaweka mezani hawa wabunifu wawili, umegundua nini? Yupi ambaye ameitendea haki nembo na asili ya Yanga Afrika? Yupi ambaye alikuwa naenda nje ya nembo na asili ya Yanga Afrika?
Wote walifanya kazi chini ya Yanga Afrika. Wote walipewa kazi chini ya Yanga Afrika. Yanga Afrika wamefanya kazi, haufanya kazi peke yako. Kuna washauri, kuna watu ambao wasamini wa kazi mpaka wanatoa kazi ile pale. Sheria Ngowi wakati wake toa jezi yake, sawa, na ilipendwa mno na iko vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo ukilinganisha, ukisema unalinganisha ni kwamba huyu sasa hivi ameamua kurudisha rangi zetu za asili zaidi. Sheria Ngowi jezi ilikuwa quality safi, lakini kuna maeneo kidogo alikuwa anatoka.
Alikuwa anatoka kwenye asili ya Yanga.
Kwenye asili ya Yanga inakwenda kwenye gold fulani. Tunafahamu hakuna rangi ya gold. Unajua duniani hakuna rangi ya gold. Yaani ni yellow gold. Yaani unaanza na neno yellow. Umeelewa? Kwa hiyo alianza kutoka kule. Kwa hiyo kwa sababu amerudi, ndio kwamba tumerudi katika rangi zetu za asili.
Yanga asili.
Tumerudi katika rangi za asili. Ukiangalia njano ni rangi ya asili, kijani asili yake safi, na ile nyeusi ambayo ni kiti ya tatu nayo imetulia katika maeneo yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa wote walifanya kazi kwa uwezo mkubwa, kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nafasi huyu alianza, huyu amefuata sasa.
Lakini kwa nini jezi za Sheria Ngowi zilikuwa zina mvuto, lakini pia sokoni zilikuwa zinauzika sana?
Mimi ukisema mvuto ananiambia wewe, wewe unatumika. Wewe unatumika ndugu yangu.
Maanisha nini?
Unatumika? Kwa nini usije Sheria Ngowi ilikuwa na nani mwingine alikuwa anacheza jezi ya Sheria Ngowi?
Jezi ni biashara ya watu.
Nasema hivi mwandishi, wakati Sheria Ngowi anafanya kazi na Yanga, wewe sawa, nani mwingine alikuwa anafanya kazi jezi nzuri zaidi ya Sheria Ngowi?
Na kusikiliza. Inamaanisha mtaani ndipo ambapo kulikuwa na feedback. Watu wengi wa Yanga Afrika ilikuwa ikiuzika.
Hawa watu wengi walikuwa wapi? Hawa watu wengi unapata wapi?
Si mtaani.
Sema majirani waliovaa sanda mwaka mzima. Hawa waliovaa sanda mwaka mzima.
Mbona kama una hamamada?
Hapana, si mada. Unaposema Sheria Ngowi mwaka jana watu waliibeza jezi ile, nani aliibeza?
Sijaibeza, nimesema jezi ya Sheria Ngowi ilikuwa inaonekana sokoni ilifanya vizuri zaidi.
Waliibeza hao watu, waliibeza kina nani? Ndio maana nakwambia jezi hii imetoka lini? Jezi hii imetoka lini?
Jezi imetoka jana.
Jana. Nenda saa 10 leo kutoka jezi utaikuta.
Lakini si unakumbuka foleni la kule Jangwani?
Nasema hivi, nenda leo saa 10 ukikuta jezi ya Yanga ndio sehemu yoyote hii mpya kutoka jana ukiikuta, njoo nikuongeza maiki ya pili.
Wewe.
Nakwambia hakuna kitu cha mwananchi kinabaki mapema. Tunaamini kabisa tukitoa ndio maana sisi tumeweza kutoa mapema. Tumetoa mapema ili watu wapate mapema, tunakwenda mashindano makubwa. Tunataka kila mmoja akiwa Zanzibar akiwa na uzi wake. Hakuna jezi ya Yanga imetabaki imetoka jana. Jezi ya Sheria Ngowi ilitoka asubuhi, kesho saa 11 haipatikani madukani. Jezi ya Sheria Ngowi ilitoka saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi mpaka kesho saa 11 jioni jezi ya Yanga ilikuwa inaitafuta. Jezi hii imetoka jana, leo saa 8. Saa 8 leo ukiipata njoo na kuongeza mic.
Tulishuhudia foleni ndefu kule Jangwani kipindi cha Sheria Ngowi, tofauti na sasa hivi.
Ndio. Ni kweli kabisa, kwa sababu watu kwa namna kutoa na hata hizo namnazo, nenda za vijana kaangalia shughuli inavyokuwa. Haupati ovyo ovyo. Jezi mtoka jana saa ngapi?
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga Afrika wanaomba Sheria Ngowi arejee kwenye ile kazi ambayo alikuwa anafanya. Wanaona kama ubunifu.
Wewe na ndugu yao, wewe na ndugu yao wanataka arudi kwenye ajira. Wewe na ndugu yao arudi kwenye ajira. Kwa hiyo ndugu yako yote ukiwa anatoka kwenye ajira, unataka arudi kwenye ajira unamtetea. Lakini mimi naamini mwana Yanga yoyote mwenye kuijua Yanga, thamani ya Yanga, anajua kabisa kwani Yanga jezi tumeweza kuvaa jezi bora za leo, tumeweza kuvaa jezi bora leo. Muda mrefu tumevaa jezi bora. Umeelewa? Za Kilimanjaro kwa jezi bora. Unaona? Nani anataka kutengeneza jezi bora ya Kili aje huko leo? Hayupo. Lakini tunawaambia hawa wanaosema hivyo kawachunguze vizuri, hawa wana vimelea vya pembeni. Hao sio wana Yanga.
Swali langu la mwisho kwenye swala la jezi, umewatazama wabunifu wote wawili kwenye 100%, Sheria Ngowi unampa ngapi kwenye 100%?
Ndio. Ndio.
Huyu wa sasa hivi unampa ngapi?
Sheria Ngoi ametoa jezi mara mbili. Sheria Ngowi ametoa jezi mara mbili. Sawa eh? Na huyu ametoa mara ngapi? Mara mbili. Sawa bwana.
Sasa Sheria Ngowi alianza kwa asilimia, mimi natoa 85 kwa Sheria Ngowi.
Kwa nani?
Huyu mwingine anatoka zilizozidi.
Hizi?
Mimi anatoka kwa huyu.
100. Ina maana Sheria Ngowi amezidiwa.
Amezidiwa ndio. Kwa sababu Sheria Ngowi ilitoka na rangi za asili. Mbona nielewi mwandishi? Sheria Ngowi alikuwa anatoka kwenye rangi zetu za asili. Tunakwenda kwenye gold. Lakini huyu amekuja kwenye rangi asili za Yanga Afrika. Kwa hiyo leo kinaambia mimi asilimia ngapi nampa huyu ambaye amekumbuka Yanga rangi yake zipi za asili.
Huyu wa sasa hivi ni bora kuliko Sheria Ngowi.
Ni bora amerudi kwenye mstari wa Yanga Afrika. Kwa mimi kwangu huyu ni bora zaidi kuliko Sheria Ngowi.